Anajaribu kucheza sasa Ramadhani Chombo, fundi wa kandanda huyu,
Wewe hapo fika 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 hapo.
Nana Taiwai, Christian Ziga, Christian cheza goalkeeper Abu Twalib Mshery. Wanao sasa wananchi Yanga, Fiston Kalala Mayele anaiomba bado, Chico Ushindi katika nafasi, Chico Ushindi anajaribu kuiweka ndani kule, oho, wanahakikisha mambo yanakwenda vizuri hapa. Faridi Musa na pasi nzuri, Chico Ushindi, Chico baba, Chico kaka, vipi? Anakia pembeni sasa Juma Shaban Sejabemba anayepigiwa ni Chico Ushindi wa Kubanza. Chico anaweka cross ndani huku anakosa Mayele, anapoteza mali ile sasa. Dickson Job anapandisha kumtafuta Fiston Kalala Bini Mayele, Fisto ndani kula, Dickson Job inapigwa cross ndani kule, cheza Faisal, bado ni eka eka. Yanga anapeleka moto kweli kweli. Ni Azam Football Club dhidi ya Coastal Union, wao wakicheza Arusha. Mashuta wamekwenda kwenye lango on target 1-2. Ni hatari sasa. Faisal anamwekea Dickson Ambundo, Dickson Ambundo kwenda kwa goalkeeper Daniel Mgore. Angalia defender la nchi hilo, El Capitano Mwamnyeto. Faisal Salum anamwekea Chico Ushindi sasa kwenye nafasi, Kalala Fisto, oh Dickson! Mpira umeota mbawa, unapepea tu mawinguni mpira. Mayele weka pasi nzuri kama kijiko hivi. Chico Ushindi anamwachia mzee wa macross Juma Shaban, weka ndani kule ya kuondoka katika eneo lao, wanapoteza mali. Ramadhani Chama anamwekea katika nafasi Atupele Jackson Green. Anajaribu kuinyunyiza ndani, Job anacheza vizuri. Christian Ziga jaribu kuweka mpira unakwenda kwa goalkeeper Abu Twalib Mshery. Ramadhani Chama anajaribu kucheza kule, bado mpira upo katika nafasi ile, goalkeeper anaitwa Msheri, adaka vizuri kabisa, mchezaji aliyekamilika kweli kweli. Faridi Musa maridadi maridhawa anamwekea Chico Ushindi wa Kubanza, anaweka Fisto, anashindwa kupress kujaza mpira kambani. Chico wa Kubanza aliombwa na Fisto, mpira ukawa ni mrefu. Faisal anawekea Chico Ushindi wa Kubanza, Chico anampindua mtu, Chico Ushindi, Chico! Dakika 45 za mchezo mzuri sana ambao Biashara United wamejitahidi kucontain pressure kubwa. Kipindi cha pili kinaelekea kuanza na kipenga cha Ramadhani Kayoko. Faisal Salum anamwekea katika nafasi Farid Musa, gawa upendo, Chico Ushindi wa Kubanza anamimina kule, Fisto kakataliwa. Tazama hii, Christian Ziga anatafuta engo nyingine, oh, cheza Abu Talib Msheri, save ya maana sana goalkeeper. No jigi jiara no problem, no jigi jiara no problem. Ilikandamizwa kichwa kimoja kama baruti hivi, Mshela kaipaka mafuta ile mkono wa kichawi ule. Tazama Afrika kio faida kwa Biashara United, wanajeshi wa mpakani wanazo bunduki za kuangamiza. Tuone hii, Collins Opare, goal kick alipiga Collins Opare, alivusha ukuta. Lengo la kwanza likafanikiwa, lakini la pili kuiona inamiminwa ndani katika nafasi za mgole, amepangusa kwa mfuko mpaka mafuta ya nazi yale. Saido Ntibazonkiza anaachia pasi ile kumtafuta Zawadi Peter Mauya, Zawadi anamtafuta Fiston Kalala. Faisal anamwekea katika nafasi Saido Ntibazonkiza, amepotea mipango, bado tena na nafasi ya kusaisha ndani ya penalty area. Saido kona alifunga hapa la 14, amefunga hapa tena. Juma Shaban anapendeza sana ukimwona anavyocheza na ichopu ndani kule, nafasi nzuri, inafurahisha sana kumtazama Juma Shaban Sojaya Bemba.
Faridi Musa anaizungusha, piga pasi ndefu ya kuchonganisha Heritier Makambo, almanusra wajaze hapa. Heritier Makambo amecheza na mpinzani Faisal Salum, anajaribu kuitafuta kwa Heritier Makambo, off target again. Zawadi Mauya, watu wanapeleka moto. Yanga kanaenda kama mafuriko ya tsunami, inawekwa kwa Juma Shaban Sanjaya Bemba. Inabidi arushe haraka haraka, maanake Yanga anatafuta goli, dakika 3 zimeongezwa. Zawadi Mauya acheza mpira ndani, Makambo tena ni nje, Mgora anakwenda chini.